Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Taifa la Mungu, karibuni tuendelee na tafakari zetu. Tunatafakari Dominika ya 17 ya mwaka C wa Kanisa. Kuna kitu kimenigusa wiki hii. Siku mbili zilizopita nilikuwa mbele ya mlango wa kanisa umbali wa hatua kama 10 hivi, muda wa saa 6:30 mchana. Wakaja watoto wawili wa shule ya msingi, labda wanasoma kama darasa la pili, wasichana. Wakaenda wakagusa mlango wa kanisa, wakakuta mlango ule umefungwa. Walipogundua kwamba umefungwa, wakaamua kupiga magoti mbele ya mlango wa kanisa, wakasali kwa dakika chache, alafu wakaamka wakaondoka. Na mimi nilipoona kitendo chao, ili nibaki na kumbukumbu hiyo, nikawapiga picha bila wao kujua. Ile waliposimama kabla ya kuondoka mbele ya kanisa, nikawauliza, ninyi na akina nani mnasoma shule gani? Wakanieleza wanasoma shule jirani, iko karibu na eneo la kanisa pale la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapa Tabora mjini. Nikauliza, mlikuja kufanya nini? Wakasema tulikuja kusali hapa kanisani, tukakuta mlango umefungwa, hivyo tukaamua tupige magoti hapa mbele ya mlango wa kanisa tusali. Nikawaambia watoto, mmefanya vyema na muendelee na moyo huo. Lakini hiyo si mara ya kwanza kuwaona. Nishaona baadhi ya watoto wengine wa shule ya msingi wakija kwenye groto la Mama Bikira Maria wakisali dakika chache, sekunde chache, halafu baadaye wanaondoka wanaenda nyumbani. Hili tukio la juzi la watoto hao wawili, hata wale ambao nilikuwa nawaona, limenigusa sana. Watoto hawa wametambua umuhimu wa kusali. Wana njaa mchana, lakini wanaona twende tukasali mbele ya Mungu Baba yetu. Nani aliwafundisha kusali? Ni kivipi wametambua umuhimu wa sala? Haya ni masuala ambayo tunajiuliza, inabidi yatutafakarishe. Masomo yetu leo yanaongelea hasa zaidi kuhusu sala, na hasa somo la kwanza na somo la Injili. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya 20 mpaka ya 32. Katika somo hili tunaona mazungumzano kati ya Ibrahimu na Mwenyezi Mungu. Mungu ameona maovu ya watu wa Sodoma na Gomora. Mungu anaona uovu wao na anatamani aiangamize Sodoma na Gomora, aipatie adhabu. Lakini kwa vile Ibrahimu alikuwa ni mtu mwema, anaanza kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, katika mji huu wa Sodoma hata mji wa Gomora, je, wakipatikana watu 50 walio wema, mji huu utauangamiza au miji utaiangamiza? Mungu anasema sitaiangamiza. Ibrahimu anaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tena, anasema je, wakipungua watu 5 wakapatikana 45 walio wema, miji utaiangamiza? Mungu anasema sitaiangamiza. Ibrahimu anazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, anashuka tena, anasema je, wakipatikana watu 30 itakuwaje? Mungu anasema sitaangamiza miji hii. Na bado anashuka tena, je, wakipatikana watu 20 ambao ni wema lakini wengine ni wabaya, utaiangamiza miji hii? Na Mungu anagairi, haiangamizi miji hii. Tunachokiona moja kwa moja ni sala. Yalikuwa ni maombi ambayo baba yetu Ibrahimu, baba wa imani, anayaleta kwa Mwenyezi Mungu kumwomba asiangamize mataifa yale, na anachukua muda 50, 45, 30, watu 20. Mwisho wa mwisho Mungu anagairi kuiangamiza ile miji. Ibrahimu ni mfano wa mtu anayemuomba Mwenyezi Mungu shida yake, amjalie ombi lake, na anafanya hivyo kwa muda bila kukata tamaa. Ni kama mtu wanaofanya biashara hawa wa machinga, anaweza kukuanzia kwa shilingi 10,000, lakini kitu kakinunua kwa shilingi 2,000, unaenda unamshusha taratibu, na huo mchakato unatumia muda. Ibrahimu alivyokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu. Ibrahimu anatufundisha kwamba mimi na wewe mbele ya Mungu tuwe tayari kumwomba Mungu ambaye ni baba yetu, na tusiwe na haraka, tusiwe na haraka ya kupata kile tunachomuomba haraka haraka.
Bali tu wavumilivu katika sala zetu, na tukimwomba Mungu tukiwa na imani, tukiwa na moyo mmoja, nguvu zetu zote tumezielekeza kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atatujalia yale tunayomwomba. Somo la pili linatoka barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 12 mpaka ya 14. Nikuombe usome na ufanye tafakari binafsi. Somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 13. Tusikilize somo hili la Injili. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye. Na usitutie majaribuni, lakini utuopoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tunaendelea na ile dhamira kuu ya masomo ya leo, somo la kwanza hasa na somo la Injili kuhusu sala. Hapa tunaona katika Injili ya leo inatupa mafundisho kuhusu sala. Yesu anasali na namna yake ya kusali inawafanya wanafunzi wake wavutiwe kutaka kusali kama yeye. Kama methali isemavyo kwamba mchuzi mtamu huvuta watu waweke viti kando na mchuzi huo ili wanywe, ndivyo vivyo hivyo mfano wa Yesu unawafanya wapende kujua siri ya namna ya kusali vema kama yeye. Yesu anakuwa ni kivutio, Yesu anawapendeza, Yesu anawagusa namna anavyosali, na wao wanapenda wasali kama yeye. Na Yesu anawafundisha kumwita Mungu Baba, kuamini kuwa Baba anawatunza wanawe. Vivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotutunza sisi. Na Mungu sio baba tu, bali pia Mungu ni rafiki. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu anawafundisha wanafunzi wake sala ya Baba Yetu. Na hii sala tunayosali ya Baba Yetu hupatikana katika Injili ya Mathayo ambayo inaelezwa kwa kirefu, Mathayo sura ya 6 aya ya 9 mpaka ya 15. Na imewekwa katikati ya mafundisho ya Yesu, yaani Mathayo sura ya 5 mpaka sura ya 7 ni mafundisho ya Yesu mlimani. Nayo mafundisho yanaeleza kabisa kiini cha mafundisho yale ya msingi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuonyesha kwamba umuhimu wa sala kwa mwanafunzi yoyote wa Yesu. Hata hivyo, tunafahamu kuanzia Luka sura ya 9 Mstari wa 51 na kuendelea, Yesu ameanza rasmi safari yake ya kuelekea Yerusalemu. Na akiwa njiani, Yesu anawafundisha wanafunzi wake mambo mengi. Na kadiri ya Luka, safari ya Yesu kutoka Galilaya kuelekea Yerusalemu si safari tu ya kawaida, bali ni safari ya kiroho ya Yesu pamoja na wanafunzi wake. Na humo njiani anawafundisha mambo muhimu na ya msingi. Na leo ndiyo maana Yesu akiwa katikati ya safari yake anaulizwa namna ya kusali, awafundishe wafuasi wake, anawafundisha. Luka anataka kuonesha kwamba mfuasi yote wa Yesu, yani wewe na mimi, tukitaka kuwa wafuasi wazuri wa Yesu, lazima tujue namna ya kusali. Na Yesu ndiyo ametufundisha sasa namna ya kusali. Wapendwa katika Bwana, najua wengi wenu mnasali kanisani, nyumbani, katika jumuiya. Ni vitu vizuri sana. Sala kwa lugha rahisi ni mazungumzano kati ya Mungu na mwanadamu. Unapoongea na Mungu, hiyo ni sala. Na sala zipo za namna nyingi, sitaki kwenda kwenye mada hiyo kwa sasa. Zipo sala za kuomba, zipo sala za kushukuru na kadhalika na kadhalika. Lakini waambie sala ni muhimu. Kisha kusema hayo, niende katika maisha yetu ya kila siku. Narudi katika mfano nilioanza nao wa wale watoto wawili niliowaona pale kanisani wanasali. Nani aliwafundisha kusali? Nani aliwaonesha umuhimu wa kusali? Moja kwa moja jibu ni kwamba bila shaka walifundishwa na wazazi wao. Bila shaka pengine wamefundishwa shuleni, hasa shule zinazofundisha dini. Sisi kwenye parokia yetu na shule 14 za msingi, zote tunawafundisha dini kila kwa wiki mara mbili, wengine mara zaidi ya mara mbili wanajifunza dini. Pengine wamejifunza huko. Lakini kilichonigusa umuhimu wao kuamka wao bila kusukumwa na mtu yote, twende kanisani tukasali. Mlango umefungwa, tunapiga magoti, tunasali. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Ndugu yangu katika Kristo, hasa ninyi wenye familia, ni kwa kiasi gani mnawafundisha watoto wenu kusali? Nyie wenyewe zaidi ya kuwafundisha watoto wenu, je, nyie mnasali? Ukitembelea hoteli mbalimbali au migahawa, Wakristo wengi tena Wakatoliki huwa wanakula bila kusali. Fanya utafiti mdogo. Mtu atachukua chakula, ataletewa chakula, ananawa, baada ya kunawa tayari mkono fasta umeshaingia kwenye chakula. Kwa nini hamsali? Au kama wewe unasali, kwa nini ndugu wengine hawasali? Ni kama mtu anajinyanyapaa, anaona kwamba wale watu watanionaje kwamba mimi ni Mkatoliki nasali. Huwa naona hata pia tunaposafiri, kwa mfano kwenye mabasi, safari inataka kuanza, watu wote sio watu wote basi, watu wachache wanainama, wanasali kumwomba Mungu awajalie. Na kama ni ndege, takriban watu wote wanasali ndege kabla haijapaa. Kwa nini hatufanyi ishara ya msalaba kujionyesha kwamba sisi ni nani? Kwa nini tuone aibu mbele za watu kujitambulisha kwamba mimi ni Mkatoliki na ninasali? Tuache aibu, tuache kujinyanyapaa, tusali. Lakini kitu kingine ndugu zangu, kusali si kitu rahisi. Unaweza ukahudhuria misa, misa ikachukua muda wa masaa mawili, lakini ukajikuta muda uliosali labda ni dakika 5. Unaweza ukaenda mbele ya Yesu wa Ekaristi, padre wewe wala mtawa au mlei, ukakaa lisaa zima dakika 60, lakini pengine umesali dakika 2. Kuwa karibu na Yesu, kule kuungana na Yesu si jambo hilo rahisi. Hapa si kwa kijana, sio kwa mtu mzima, sio kwa mzee, kwa watu wote tunapata changamoto ya kusali. Habari njema ni kwamba Yesu anatambua jinsi unavyohangaika katika kusali. Hiyo isikukatishe tamaa. Endelea kujituma, endelea kuwa na moyo mkuu. Pamoja na mapungufu, pengine unapoingia mbele ya Yesu Ekaristi unasinzia, unapoingia kanisani moyo wote hauleti pale, labda unapata mawazo ambayo si mazuri na kadhalika. Usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu, endelea kusali. Kitu kingine, kutokata tamaa katika kusali. Taifa la Mungu, sala inatufanya sisi tuyakubali mapenzi ya Mungu, Tunaposali sio kwamba tunambadilisha Mungu anachotaka kutufanyia, hapana. Mungu habadiliki. Mungu ni yule yule, Mungu ni mmoja. Ila tunaposali, hata tukimwomba Mungu kitu fulani akatupatia kingine, ile sala inatuweka katika mazingira kwamba tukipokee. Lakini zaidi ya hayo, unaposali, pamoja na kwamba Mungu anajua unachomwomba hata kabla hujamuomba, tunaposali maana yake ni kujiweka chini ya miguu ya Mungu, ni kuwa wanyenyekevu. Kumbuka Injili iliyopita ya Jumapili iliyopita, ile Injili ya Luka sura ya 10, Maria alikuwa miguuni pa Yesu. Martha alishughulika kumwandalia Yesu, na Yesu akamwambia, umechagua fungu lililo bora we Maria. Maria alikuwa anamsikiliza Yesu. Wewe unapata muda wa kumsikiliza Yesu? Pengine unaposali kaa kimya tu, muulize Mungu, msikilize Mungu anataka ufanye nini, anakupa ujumbe gani. Tuwe watu wa sala. Na kipindi hiki watu wengi pengine mnalegea katika sala. Mambo ya kidunia yanakuwa mengi, na watu wengine wanadiriki kusema kwamba kazi nilizofanya ni sala. Labda padre amefanya utume siku ya nzima, sister amefanya utume fulani, muumini ameshinda anafanya utume fulani. Leo nimefanya mambo matakatifu na mazuri, hiyo ndiyo sala yangu. Hapana. Mama Teresa alikuwa anawaambia masista wake kwamba kazi unayokuwa nayo sasa, sala iingie mle, kile unachokifanya iwe ni sala. Na nakumbuka nilishakutana na sister mmoja mzee, anasema kwamba hata anapokuwa anapika chakula, anasema natolea chakula hiki kama sadaka kwangu, ni sala yangu. Anapokuwa labda analima, anasema kulima kwangu huku na kutolea Mwenyezi Mungu kama sala yangu, na namwombea mtu fulani. Kwake kila tendo ni sala. Tumshukuru Mungu. Mada ya sala ni pana, kwamba ametujalia kumjua yeye na tuendelee kusali. Na kuomba uniombee kama Baba Mtakatifu anavyosema tumuombee, na mimi niombee, tuombeane, kwa sababu kama jini sio kutakata. Wote tunahitaji sala, wote tunahitaji nguvu ya Mungu. Nikutakia neema na baraka unazohitaji katika maisha yako, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.